Muulizaji anasema, je, ni haki mume kumwita mkewe majina ya wanawake zake na kumsifia mkewe hao wanawake zake na kumtajia baadhi ya binamu za mkewe, na nakusudia nadhani binti am za mkewe majina yao na kuwasifia kwamba wako hivi wako hivi, mpaka anafikia kuwaombea dua baadhi yao walio na waume kwamba waume zao wafe apate yeye, na kumuita yeye mkewe majina yao. Je, hiyo ni haki anavyomfanyia? Jawabu, bila shaka haya si haki, na mwanamume mwenye kufanya hayo ni fasiki na mwenye maneno machafu. Na ikiwa anajinata kwa mkewe kwamba yeye anafanya zinaa na hao wanawake, kama anavyosema mkewe anamtajia wanawake zake, basi bila shaka huyu mkewe haitomjuzia kukaa na mume huyo. Ikiwa akamtajia kwamba amefanya maasi au anafanya maasi na hao wanawake, anafanya zinaa, akamtajia kwa maneno yaliokuwa wazi kwamba hilo analifanya, basi yeye huyu mke haruhusiwi kubaki na mume huyo. La ikiwa tu anatamani machafu na kutaja yote yatakuwa ni maneno machafu ambayo hayamjuzii Muislamu kuyasema, na anapaswa atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhofu adhabu yake, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anampuruzia mja ambaye anafanya maovu, si kwamba anaghafilika naye, lakini kuna siku atamshika kwa adhabu yake na yeye kabisa hataweza kuivumilia. Na bila shaka anatakiwa ajue kwamba kila ambalo analitamka basi linaandikwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki kauli yoyote isipokuwa yupo pamoja naye mwandishi ambaye anamwangalia na kuyaandika yote anayoyasema, naye yuko tayari kabisa kuifanya kazi hiyo. Na bila shaka mtu atahesabiwa kwa yale ambayo anayasema hapa duniani. Muadh alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna lamuakhadhuna bima naqulu ya Rasulullah, yani je, kwani sisi tuna hesabiwa kwa yale ambayo tunayasema ewe Mtume wa Allah? Akamwambia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, thakilatka ummuka ya Muadh, yani ana mshangaa kwa nini akasema hivyo, na akamwambia basi ungekuwa umekufa mama yako akakulilia ni bora kama huyajui haya. Kisha akamwambia, wa hal yakubbu nnasa fi nari jahannama ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim, au kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam. Na kwani kuna kingine ambacho kina watumbukiza watu kifudifudi katika moto wa Jahannam kisipokuwa ni machumo ya ndimi zao? Kwa hivyo haya ambayo mtu anayasema hapa duniani ajue yote yanaandikwa, na mtu atahesabiwa kwa kila alilofanya, ikiwa ni kauli au ni kitendo. Kwa hiyo huyu mume anapaswa ayakumbuke hayo na atubie kwa Mwenyezi Mungu na aache kabisa kumuudhi mkewe kwa maneno machafu kama haya. La ikiwa ni kweli anafanya maasi na akakiri kwa mkewe kwamba anazini na hao wanawake, bila shaka kama tulivyosema, huyu mwanamke haruhusiwi kabisa kubaki na mume huyo. Wallahu a'lam.